Sasa hili hapa ni sawa kwamba wewe kutangaza nafasi za kazi unasema hivi, nahitaji mtu mwenye uzoefu wa miaka 5 ndio mpe kazi. Wewe anatoka chuoni,
Tafuta uzoefu kwenye Lipuli.
anaupata wapi kama hujampa kazi? Anapata wapi uzoefu kama hujampa kazi?
Mzigo mzito mpe Mnyamwezi.
Kwa hiyo usajili wa ndani wa Simba uliofanywa uko sahihi, kwamba watoto watapata uzoefu ndani ya klabu yao iliyowachukua. Sasa tukitaka tuwaache huko kwa Mlandege waliko, tuwaache Mtibwa, huu uzoefu wataupata wapi? Ndio wewe una kampuni yako unasema nahitaji mtu mwenye uzoefu wa miaka 10. Sasa huyu alitoka chuoni leo, hiyo kazi atakwenda kufanya kwa nani?
Kwa nafasi ya kurusha ndege kwa namna yoyote inahitaji mtu ambaye sio ametoka chuo.
Sasa nisikilize sasa, nisikilize.
Simba ni kama inarushwa ndege.
Hao walioanza kurusha ndege hao walianzaje? Mpaka kupata uzoefu wao kwa miaka 5 walianzaje? Basi ndio hivi, atakaa na rubani, huyu aliyekuja atakaa na Fabrice Ngoma, ataiga kwake, mwisho wa siku Fabrice atakuwa injured, atakwenda kufanya ile kazi. Ndio uzoefu unavyopatikana blaza.
Kwa hakuna shida kina Chisambi kina sema anaipeleka Simba finali, nusu finali klabu.
Usajili wa ndani uko sahihi kabisa.
Usajili wa nje amekuja midfield baba pale.
Yule jamaa anajua mpira sana blaza. Blaza, mimi mtazamo wangu na wenzangu tunatofautiana. Kwa sababu mechi ya kwanza kapiga pasi 46 na zimefika mechi ya kwanza na siku moja.
Mechi ya kwanza.
Kama ndugu yangu alivyosema, tumwache azoe mazingira ya Tanzania, hali ya hewa ya Tanzania, chakula cha Tanzania. Yule bwana atacheza mpira sana. Yule jamaa anajua, Sali anajua mpira sana blaza.
Israel Mwenda, unamwonaje Mapinduzi Cup?
Ndo sasa ndo kama nikuulize, tungemkataa kumchukua, tunahitaji wachezaji wenye uzoefu kama unavyosema miaka 5, Mwenda angecheza wapi?
Kwa sababu pengo la Shabalala akiwa yupo
Yule dogo anasimama bila shida. Anasimama bila shida yoyote.
bila shida yoyote.
Ahmed Ally amekuwa kama muhimili mkubwa sana kwenye klabu ya Simba. Ahmed Ally ndo amekuwa watu wa kuondoa watu kwenye pressure. Ni mtu ambaye amekuwa kwenye kuituliza, yani kuwajenga kisaikolojia na kila kitu. Ahmed Ally hakuna sema anapokosa hata mara padogo. Sio, unaelewa? Huyu jamaa yuko sahihi kulingana wakati uliokuwepo. Unajua kuna wakati unakuja unalazimika kwenda nao jinsi ulivyo. Kwa hali ya Simba ilivyofikia sasa hivi na vita ilivyokuwepo na vyombo vya habari na wachambuzi na kadhalika, akitoka Ahmed Ally tumekwisha. Ili libebe na ulikubali. Lakini jamaa amekuwa kama godoro. Godoro aliogopi uzito wa mtu, utalala tu, utaamka, utaondoka. Ndio kama Ahmed Ally. Unaelewa? Yule kama godoro ambaye aliogopi uzito. Wewe utakuja utalala, utainuka, utaenda kwenye shughuli zako, utakuja utalala tena. Kulingana hali ilivyo sasa hivi, Ahmed Ally ndo amekuwa mtu wa kuipoza, ndo mtu wa kuamsha, amsha kama alivyosema ndugu yangu kwamba huwezi ukaingia kwenye unyonge kwenye timu kubwa kama ilivyo klabu ya Simba ndani ya Tanzania. Na haiwezekani ukaishusha Simba kwa sababu ya kuongea tu kwenye mitandao. Hapana, kuna Simba imejitengenezea ngome yake ambayo inayo. Sasa inahitaji mtu kama Ahmed Ally. Ahmed Ally yuko sahihi. Na sioni mahala popote angekuwa anatukana kweli ningesema Ahmed Ally anatukana. Lakini Ahmed Ally anatoa maneno ambayo ya kujenga, ya kila siku anatoa maneno ya kujenga. Na bila kuamka yule, nafikiri Simba angekuwa anabaki sasa hivi watu wawili kulingana na hali ilivyo. Angalia sasa hivi tunatengenezewa maneno kwamba Simba ina wachezaji, imeshindwa kusajili, sijui haina striker, sijui yani maneno yote yanatengenezwa yote ni kutaka kuizofisha Simba na kuitoa kwenye reli. Lakini ukweli mimi niseme hivi, Ahmed Ally yeye aendelee na nafasi yake, yuko sahihi.
Mzee Masatu, unasema Simba inatengenezewa maneno, inatengenezewa maneno au kocha amesema kwamba hakuna striker?
Habari ya kusema hakuna striker hilo unaniambia wewe.
Amesema Benchika. Kasema baada ya mchezo.
Mimi sijapata mahali popote kusijasikia hilo.
Ngoja mimi
Sijalisikia la Benchika kusema kwamba hana striker. Kama hana striker, mbona yuko robo finali, anaelekea kwenda robo finali?
anakuambia Simba inahitaji strong striker, striker mwenye nguvu, mbunifu zaidi.
Lakini kumbe wapo.
Wapo lakini Sawala hawaridhishi.
Sasa uliposema hakuna striker ndio nimeogopa mimi.
Ukajua kwamba
Kwamba hamna kabisa striker. Ndio maana mimi nimekataa.
wapo lakini hawaridhishi.
Unanielewa? Kama yeye anahitaji mchezaji mwingine wa ziada, ameona kwamba waliokuwepo kidogo wanateatea.
Wanateatea.
Hii ni mtaalamu, tumempa jukumu ya kuiangalia timu yetu. Na ndio mwalimu mkuu na ndio manager wetu kwenye klabu ya Simba, ana haki ya kuzungumza. Lakini mimi siku niliposema kwamba hatuna striker kabisa.
Ukajua hawapo kabisa.
Na mimi hapa nafikiri mimi nisingekubaliana naye. Lakini kwa kutoa mawazo ya namna hiyo ni jambo jema.
Ni jambo jema.
Nataka nirejelee kwenye kauli yako hapa, umesema kwamba kwa hali iliyopo kwa sasa Simba, Ahmed Ally asingekuwepo hali ingekuwa mbaya sana. Kwa lugha rahisi, Simba ina hali gani sasa hivi?
Kwa yani ninamaanishaje? Kwa uadui uliokuwepo kwa wachambuzi wa michezo na vyombo vya habari haviipendi Simba. Kila siku wanaandika jambo ambalo ni baya tu. Brother, fainali lazima iishe. Hakuna fainali isiyoishe duniani. Lazima iishe, mtu achukue ubingwa, lazima iishe. Iwe kwa njia ya dakika 90, kwa penalty, uongeze, lazima mshindi apatikane katika fainali. Lakini sasa jambo limekuwa kama jipya Tanzania haijawahi kupatikana hiyo. Yaani duniani kote haijawahi kupatikana fainali isipokuwa Mapinduzi na ya Mlandege na Simba Sports Club. Inabebwa kwa uzito mkubwa. Unaelewa? Lakini mechi ya kawaida kwamba mshindi lazima apatikane. Anayecheza vizuri siku hiyo ndio anayebeba kikombe. Lakini alizungumza kama mimi nimepata milioni 70. Hilo mbona alizungumza kwamba Simba kaja na milioni 70, hajapata hasara, kalipiwa nauli, chakula, viwanja vya mazoezi, lakini kapata kwenye akaunti yake milioni. Naye alizungumza hili. Lakini anazungumza tu Simba kama kwamba kapotea, kama hajapata chochote. Sasa mpira ndio uko hivyo. Sasa ndio tunasema sisi nguzo yetu ya kuturudisha kwenye mchezo ni Ahmed Ally. Timu imeshuka hapa, Yanga wamezomewa sana. Kwa sababu wameshuka wachezaji wenyewe, hawana mtu yoyote. Lakini mwanaume kashuka na kashika bendera ya Simba kwamba bendera bado ipo na hii ndio nguzo yetu na slogan yetu, Simba nguvu moja. Watu wameitikia. Habari ya Mlandege ya Simba kuchukua kombe imeishia pale bandarini. Tuko vizuri na timu yetu. Sasa mtu huyo, hiyo miongoni mwa neema ya Simba tumepata ni Ahmed Ally.
Kwa hiyo kuna wachambuzi na waandishi wanaichukia Simba.
Sana, wengi sana, wengi sana. Na wewe tu sasa hivi hapo unapiga, tunao wengi tulikuwa nao hapa. Mwisho anaambiwa usifike stesheni.
Waandishi hao.
Wanapewa hela, wanaambiwa usifike.
Wanapewa na nani?
Bana, hii dunia inajulikana. Hata wewe sasa hivi hapa. Wewe jaribu kuja hapa mwezi mzima. Uje hojiane hapa. Alafu wewe mkweli, haki lillahi. Alafu tuambie kwamba nimepokea simu ya kuambia nisije station.
Nani anawapigia?
Sisi tunajua. Wewe si hivi tutafanya interview nyingine ya vitu vya namna hiyo. Lakini ukweli Ahmed Ally sisi tunaye bega kwa bega. Ile ndio nguzo yetu na ndio hamasa yetu. Simba ndio maisha yetu na ndio klabu yetu. Si umeelewa? Zaidi ya hapo sisi hatuna maneno yanayotengenezwa. Hii sasa hivi wameshakwama kwa Ahmed Ally, wanaanza kumtengenezea watu maneno kwamba huyu ndio anasababisha Simba ikae vizuri na wanachama kutokuyumba na mashabiki na wapenzi wake dunia nzima. Jana nilikuwa naangalia mechi moja ya Egypt na Msumbiji. Msumbiji anakwenda kupiga goli la pili. Kuna watu wameinuka pale na jezi za Simba kushangilia Msumbiji, wamevaa jezi za Simba. Sasa kwa nini mimi nisifurahie Simba? Na Ahmed Ally anapopiga kelele kwa nini nisifurahie?
Kama hawajasikia kwamba mechi ya timu ya taifa ya Misri na Mozambique, AFCON ya Ivory Coast, Mozambique wanapata goli la pili, lakini mashabiki wa Lamko wamevaa jezi.
Na Mozambique. Hapo Ivory Coast. Ndani ya Ivory Coast wanakwenda kupiga goli la pili. Mashabiki walioinuka pale kutoka Msumbiji wana jezi za Simba watatu.
Yanga wapo hapo.
Sasa kwa nini sifurahie Simba bana? Ahmed Ally aendelee, ndio anasababisha mpaka Ivory Coast jezi zinafika. Makonde wakija hapa wanachukua jezi wanatembea nazo dunia nzima. Sasa kwa nini tusimbebe mtu kama huyo? Tutamfanyia dua, tutamlinda Ahmed Ally kadri itakavyokuwa. Kadri itakavyokuwa Ahmed Ally tutamlinda. Tutamlinda kwa nguvu zetu zote kwa sababu hana baya. Hana baya.
Mzee wangu alikuwa anasema kwamba mara mwisho umemhoji mzee wako mzee Masatu alisema kwamba Yanga ikishinda anaumia mno. Vipi Simba ikifungwa anaumia mara ngapi?
Sasa sawa na mtu hili swala unagusa kama mtu kafiwa na mwanae, kama mtu kafiwa na baba yake, kafiwa na mama yake. Yaani maumivu yale ndivyo ninavyopata mimi. Lakini ni sehemu ya mchezo. Mimi na kauli moja. Simba ifunga hata goli milioni. Iko kwenye kiwango gani? Nikijiridhisha kwamba Simba imekuwa bahati mbaya, lakini kiwango chake ndio hiki hiki. Kama nilivyoona Mlandege, mimi siwezi kulalamika hata siku moja. Kwa sababu ni mpira, lazima matokeo yapatikane. Lakini kwenye kiwango gani? Sio cha ile goli tano, goli tano hapana, hapana. Zile sio kile kiwango, hapana, sicho.
Ila goli moja Mlandege sawa.
Fresh haina shida.
Ila goli tano zile.
Hapana. Kiwango sio kile nilichokizoea mimi. Ndio hivi kama unavyoona.
Mtu anapiga goli unakwenda kuzuia kwenye goli lako kwa sababu unajua mimi nakuja kila dakika, mimi nakuja niko kwangu. Performance ni nzuri. Sio, umenielewa? Kufungwa timu duniani zote zinafungwa, Madrid, Bayern, nani Barcelona, Liverpool, timu yangu kubwa katika dunia na bara la Ulaya. Zote zinafungwa na finali lazima iishe. Sio, umenielewa?
Bana baba, nataka nidokeze kidogo. Tunaona Fabrice Luamba ameondoka na
Yaani mimi binti yangu kama angekuwa amemaliza chuo ningemuozesha yule jamaa. Nilikuwa sihitaji mahali aina yoyote. Unajua sisi tunafanya makosa makubwa sana.
Sisi Simba, sisi wa Tanzania.
Watanzania wote tunafanya. Leo Mayele ameondoka hapa, hakuna mbegu aliyoacha. Watoto wa kike wamejaa. Leo Chama anataka kumaliza mkataba, anataka kuondoka. Hana hata mtoto mmoja Tanzania anayeacha. Leo Ngoma anataka kuondoka, atakuja kuondoka Simba. Atakuwa aache watu. Sela ile iko Moroko. Wanawake wa Moroko wameambiwa wasambae katika dunia nzima, wakatafute mimba kwa mastaa wa mpira duniani, walete Moroko. Hiyo ni vision ya miaka 50 ambao wametengeneza. Bro, tunachaje anaondoka Fabrice Ngoma bila nani? Bila kuacha watoto hapa. Brazo yule binadamu. Yule sio mtu, yule ni binadamu. Tukizungumza binadamu kama wakina Adamu enzi hiyo ya kuumbwa dunia, ndio chuma kile braza. Yule hata kama ukifumba macho na imani kwamba anajua Kapombe yuko sehemu gani, wapi ngoma hii iende, kwa sababu ana kerebu, ana makofi. Brother, ile habari nyingine.
Kwa binti nyumbani angekuwa kila mema.
Angemaliza chuo, ningemwambiaje? Ningemwambia Mediali tu. Hebu ufanye ziara ya kuja nyumbani kwangu hapa. Ningemwambia rafiki yangu Kisugu, hebu mlete Mediali na huyu jamaa waje tukae hapa tuzungumze. Hapo na zambi.
Lakini bado nafasi sipo.
Sasa bado yuko chuo yule, bado huyo atamaliza. Kama ataendelea kuwepo hapa miaka mingi.
Haukubali.
Kizazi kama kibaki kwa manufaa ya nchi.
Kibaki kwa manufaa ya nchi.
Sasa tutabaki sisi andunje tu kila siku jamani. Tutabaki sisi andunje tu. Sio dhambi hiyo.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe
Ile ni teknolojia. Hiyo kama ni sababu ya kuiba teknolojia.
unaiba ujuzi.
Ukaenda Marekani kwenda ukatafuta ujuzi ukauleta kwenye nchi yako, ukaenda nani China ukaiba, ukaenda Japan ukaiba, ukaenda Israeli ukaiba. Ndio kama hivyo wanawake watoto wafanye.
Kwa hiyo maana yake hata kama upande wa pili inabidi mbegu ya Pacome ibaki.
Anaondokaje? Pacome anaondokaje bila kuacha watoto hapo vitu baadaye sisi ziwe ndio silaha kwetu.
Tupate fundi wa boli.
Au hamasisho na utauliwa wa mpira wanashindwa kuyaongea hayo.
Kwa hiyo ongelea.
Wanaopewa hamasa ya timu ya taifa. Wao ndio kipande chao hicho.
Kwa hiyo maana
Sasa anaondokaje? Haya, Morrison kaondoka hapa kama alivyo. Machiche yake sasa tungepata mtoto mmoja machiche kama yeye hapa.
akala winga moja timu taifa.
Akawa winga winga yeye. Sasa tunafanyaje?
Sio. Mayele kaondoka hakuna kitu.
Hamna kitu chochote. Mwisho kaamua kuleta na familia yake hapa kabisa.
Kwa hao dada wetu wa mjini mastaa wanakuwa wapi?
Wapuzi hao, hakuna star. Star gani atakuwa na faida kwenye taifa lake?
Anashindwa kuiba ujuzi.
Anashindwa kuiba ujuzi.
Anashindwa kufanya kazi za kizalendo.
Kizalendo huu ndio uzalendo namba moja ndio huo.
Kwa hiyo inabidi
Kwamba Mayele lazima ache mtoto hapa, nitalea kwa sababu kuwa pote la mbali.
kama tunavyoona kuna baadhi ya watoto wana asili kama Kichina kidogo.
Kichina.
Baada ya ukandarasi mkubwa ametuachia mbolea.
Jana nilikuwa naangalia wana Msumbiji, kuna jamaa mmoja huyo ni mleno pia kabisa. Ndio vitu kama vile lazima vibaki uleno kwa sababu vinazidi kuendelea, ndio faida wanapata. So mbona jamaa yule kawakamata wa Misri yote ngoma tia kifuani anagawa. Yule jamaa anatoka nje wamemsindikiza.
Kwa hiyo atasamata kule aache vitu.
Akaona wazungu watamwacha Samatta. Muulizeni, itakuwa siri yake. Itakuwa siri yake.
Tapata striker
Watakuachaje wazungu bado tuna namna hiyo bana. Wana wachezaji wengi wa Afrika wana watoto Ulaya. Mimi naongopa. Karibu 90% wana watoto. Haya, tunamwangalia nani huyu nani huyu nani huyu rafiki yangu huyu nani Abedi Ayew Pele. Sina watoto unaona maliziki yao. Si kawazalia Hispania wale.
wote wamezaliwa na mzungu.
Sasa tunafanyaje? Sisi tuige utaratibu huu kwa sababu hatuwezi kuwa na passport watu wote Tanzania kusafiri kwenda nje. Hao hao wanaokuja hao hao. Hao akina dada zetu wanajiita mastaa ndio tufanyie hilo.
Watuletee vitu. Nataka uniambie.
Watutie vitu.